Tunakwenda kwenye mchezo wa ugenini tarehe 23. Tukiwa tunakwenda kwa mchezo wa ugenini, mwambie hizi dakika 180 hizi. Kwa hiyo unajiandaa nje ndani. Unaelewa eh? Unajiandaa nje ndani. Tunataka tufanye vizuri mchezo wa ugenini, tuje tumalize shughuli vizuri mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo tunafanya maandalizi ya nje ndani. Kwa mchezo tarehe 30 tayari tickets za mchezo huo zimeshaanza kuuzwa. Mchezo wetu wa nyumbani, ticket tayari zimeshaanza kuuzwa. Tutataja viingilio hapa. VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP C ni shilingi 15,000 na viti vya orange ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Hapa naomba nirudie kidogo. VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP C ni shilingi 15,000, majukwaa ya orange yale machungwa ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 15,000. 5,000, sorry. Mzunguko ni shilingi 5,000. Kwa nini tumeanza kuuza tiketi mapema na tunakwenda mchezo wa ugenini? Watu wote ambao mnakuja kwenye michezo uwanja wa Benjamin Mkapa, nyote ni mashuhuda namna inavyokuwa ngumu kupata tiketi siku ya mwisho, usumbufu unaopata hapa pale hapa pale. Kama mnafuatilia vizuri, sasa hivi Benjamin Mkapa watu huwa wanaongezeka, mechi ishaanza. Kama mnaona vizuri, hata juzi kwenye derby pili mliona, yaani uwanja unakuja kujaa, mechi ishaanza. Maana yake asilimia kubwa ya watu bado wako nje wanatafuta tiketi. Tiketi mtu unaipata hadi mechi kwa dakika 10. Hapa katikati ulichezwa mchezo wa National Ahli na Al Hilal ya Sudan. Tuliufuatilia ule mchezo, ndio bwana? Ulipigwa Cairo pale. Ndugu zanguni, Al Ahli walikuwa wanataka kufuzu ule mchezo. Wakatangaza viingilio vya tiketi. Masaa 24 baada ya viingilio kutangazwa, tiketi zilikuwa zimeisha. Masaa 24 baada ya tiketi kutangazwa, zote ziliisha. Al Ahli sio kwamba alikuwa anacheza fainali, alikuwa anacheza mchezo muhimu wa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, mchezo wa makundi. Yaani huo ni makundi. Sijui kama mnanielewa ndugu zanguni. Unaelewa eh? Mchezo wa makundi ambao wanakwenda hatua robo fainali. Masaa 24 tiketi zote sio 50,000 na ngapi ziliisha masaa 24. Sasa sisi wa Tanzania ambao kila siku tunajisifia kwamba tuna mashabiki bora, tunajivunia kwamba mashabiki wanapenda timu zetu, tunajivunia kwamba tuna mashabiki wengi kuliko huko. Tunataka tutoe mpira wetu, sasa hivi ligi yetu iko nafasi ya 5. Tunataka tutoe mpira wetu hapa uende kwenye hatua kubwa ya kushindana na ligi nyingine huko barani Afrika. Haya ndiyo mambo ya kuprove upendo wetu na football Tanzania ulivyo. Haya ndio mambo ya kuprove. Yaani inabidi itokee siku tiketi za mechi, kwa mfano mechi ya Yanga na Rivers, tukifika tarehe 29 tiketi ziwe hamna. Yaani tufikie stage hiyo. Yaani siku moja kabla ya mechi tiketi ziwe hamna. Watu wameshaonyesha, na hii inakuwa na message nzuri kwa wachezaji. Hivyo unafikiri wale kina nani wale kina Dieng sijui wale kina Percy Tau, wewe unakaa umeshika simu yako kambini umetulia, tiketi zimetangazwa, unaacha simu na mazuri, ukirudi tiketi zimeisha, wewe unajisikiaje? Unaona kabisa watu hawana masiara kumbe na mchezo. Yaani watu wamedhamiria kuja kuisupport timu, hawezi kuingia kelele mama pale. Kwa hiyo ni aina nyingine ya kumotivate players kwamba guys, hii mechi ni muhimu. Hii mechi sisi Young African tumeisubiri miaka na miaka, na nyie ndio golden generation, tupelekee nusu finali. Sisi mashabiki tunafanya kazi yetu, tunanunua tiketi mapema. Yaani nyie mkifika tarehe 20 ngapi, naomba wana kwa Mkapa full house, tiketi hamna tena. Tunasubiri mbungi tu. Wakiwa Avic na wapia wanaongeleshana. Jamani, hawa jamaa tiketi washamaliza, hawa watu kesho tukapambane. Yaani hiyo ni namna nzuri kweli kweli ya kumotivate player wetu.
Sasa ni waombe mashabiki wa Young Africans na wanachama wetu na wapenzi wetu na Watanzania kwa ujumla ambao wanapenda mpira mzuri, tukaonyeshe mfano kwenye hii mechi ya Rivers. Tiketi tumeanza kuziuza leo. Mimi kama afisa habari wa hii club nitajivunia sana kama zitabaki siku mbili kabla ya mchezo, siku mbili kabla ya mchezo, sio tiketi ziishe, basi hata nusu. Maana utamaduni huku kubadilisha kwa siku moja nao ni ngumu. Tuwe tu kwenye uhalisia ni ngumu, lakini at least tufike nusu, tuonyeshe players kwamba jamani, tayari watu 30,000 wana tiketi zao siku mbili tatu kabla ya mchezo.